Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tuko katika wakati wa Kwaresima na tumekuwa tukiangalia mambo mbalimbali yahusuyo Kwaresima. Na katika vipindi vilivyopita tulikuwa tunaangalia kuhusu maombi, na leo tunaendelea kuangalia maombi, na kwa leo tunaangalia hasa sala ya Bwana aliyoifundisha Bwana wetu Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Sala ya Bwana, sala ya Bwana aliyoifundisha Yesu katika wanafunzi wake. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe madeni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Hii ndiyo sala ambayo alifundisha Yesu wanafunzi wake wawe wakisali namna hii. Sala hii ina vipengele vingi vya kujifunza ndani yake, na mimi nimekusudia tujifunze kipengele kimoja baada ya kingine, na kila kipindi tutajifunza kipengele kimoja. Hii sala ya Bwana ndiyo sala ambayo inafungua au ndiyo mlango wa sala zingine zote. Inafungua uwezo wa kuomba sala zingine zote. Kwa hiyo huu ni kama ufunguo wa maombi mengine, kwamba Yesu alipowaambia mkiomba ombeni hivi, hakumaanisha kwamba tusiombe kwa namna nyingine, lakini huu ni kama utangulizi wa kutuwezesha sisi kuomba. Kwa hiyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, na sala hii imekuwa msaada mkubwa sana, na kwa walio wengi wamekuwa wakiitumia kila siku sala hii, na hata mimi huitumia kila siku katika maombi yangu. Sala hii imejaa kama nilivyokuambia vitu mbalimbali ambavyo tutavitazama. Basi hebu tuanze na kimoja hiki cha kwanza hapa. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapo tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapa anapowaambia ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, maana yake anawaambia Baba yuko mbinguni, ninyi mko duniani. Na kwa kuwa Baba yuko mbinguni na ninyi mko duniani, imewapasa ninyi wa duniani kumuomba Baba aliye mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Baba aliye mbinguni ana uwezo wote. Ana uwezo wote wa kufanya mambo yote kwa wakati wowote. Kwa hiyo yeye alikaa mbinguni kwa sababu ndiko alikochagua kuishi na akachagua sisi tukae huku duniani. Kwa hiyo kule mbinguni ndiko makao yake. Kwa hiyo Baba yetu anakaa mbinguni. Kwa hiyo alitaka kuambia wanafunzi wake kwamba Baba yuko mbinguni. Baba yuko mbinguni. Na kwa kuwa yuko mbinguni, sisi tuko huku duniani, imetupasa kumuomba yeye aliye wa juu. Siku zote aliye wa juu ana nguvu kuliko aliye wa chini. Kwa hiyo, kwa nini yeye yuko mbinguni? Kule mbinguni anaishi na nani? Mbinguni kule Mungu anaishi na malaika na kila watakatifu waliokufa kabla yetu, na wao wako kule mbinguni pia. Kwa hiyo mbinguni ndiko makao ya Mungu. Lakini kule mbinguni pia na sisi ndiyo makao yetu. Baadaye tutakapokufa tutaenda huko, au atakapokuja Yesu kutuchukua kabla hatujafa labda, basi atatupeleka Kule mbinguni. Kwa hiyo kule mbinguni ndiko makao ya milele yalipo. Huku duniani hakuna makao ya milele, lakini kule mbinguni ndiko kuliko na makao ya milele. Kule ndiko kuna makao ya milele. Kwa hiyo mbinguni ndiko anakoishi Baba yetu. Kwa hiyo sisi wa duniani tunapaswa kumuita Baba yetu aliyeko mbinguni. Hii ni muhimu sana kukumbuka kwamba Mungu yuko mbinguni. Lakini pia Mungu yuko mahali pote kwa wakati wote. Yuko mbinguni na duniani pia yupo. Kwa vipi yupo kila mahali? Kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu, yuko kila mahali na watu wote wanamuomba yeye, na anajibu maombi ya kila mmoja bila kujali uko Marekani au uko Australia ama uko Afrika Kusini, uko Tanzania, uko Ethiopia, uko DRC ama popote pale, wote wanajibiwa maombi yao kwa wakati mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu aliyeko mbinguni ana uwezo, ana nguvu, ana utukufu ulioenea kila mahali. Masikio yake yanasikia kila mtu, kila kitu kwa wakati mmoja. Huyu ndiye Mungu ambaye sisi wote tunatakiwa kumuomba haja za mioyo yetu. Mpaka hapo, Mungu akubariki. Kipindi kijacho tutaangalia kuhusu jina lake, lakini mpaka hapo umeona kwamba Mungu wetu yuko mbinguni na sisi tuko duniani. Tuko duniani, sisi wa duniani tunapaswa kumuelekezea Mungu maombi yetu. Kwa hiyo maombi yetu yanapaswa kuelekea kwake mbinguni. Mungu akubariki na nikutakie kila la heri katika maisha yako, na nikutakie wakati mwema, na endelea na mfungo mtakatifu. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.